ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika sura Al-Fajri tulipofika katika aya wa Firauna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha alfasad fasabba alayhim rabbuka sawta adhab, tukaingia katika habari ya Nabii Musa alayhi salam na huyu Firauni aliyeitwa ndani ya Qur'ani kwenye sura hii Al-Fajri Dhil Autad. Na habari ya Musa kwenye Qur'ani ni tofauti na mitume wengine. Mitume mbalimbali wametajwa tu hali yao waliokuwa nayo kwa kiasi cha kutajwa wao na watu wao wamejibizana nini na matokeo yake yakawa nini. Lakini Nabii Musa kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ameileta habari yake tangu kuzaliwa kwake. Kwa hivyo tukaileta habari hii tokea kuzaliwa kwake na tukaona miujiza ya Mwenyezi Mungu pale pale baada ya kuzaliwa tu. Kwanza Mwenyezi Mungu akaonyesha miujiza ambayo tukasema katika darsa iliyopita, ayatun bayinatun, ni aya, ni miujiza yenye kubainisha wazi wazi kwamba huyu atakuja kuwa ni mtu fulani, na miujiza yenye kuonyesha hadhihi qudratullah, huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, taamalu, unafanya kazi yake kwa mujibu wa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Fala yastati'u ahadun, hakuna yoyote awezaye hata mmoja, an yastaajilaha, kufanya haraka kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu akauleta kabla wakati wake kufika, au yaqtariha alaiha, au hakuna yoyote vile vile anayeweza kuusubirisha ikawa ameungojelesha, ameuzuia uwezo wa Mwenyezi Mungu usifanye kazi katika ule wakati uliotakiwa, na ikawa mpaka anapotaka yeye. Hilo haliwi. Tukasema na tunajikumbusha kidogo tulioyawacha dakika za mwisho kabla ya kumaliza darsa ya wiki iliyopita kwamba kana alhabibul Mustafa, alikuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu mteuliwa, salawatullahi wasalamuhu alayhi, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake daima na amani pia. Yakulu dhata yaumin, akisema siku moja, amama Aisha, mbele ya mama wa Waislamu Bibi Aisha radhiyallahu anha, Mtume alikuwa akisema Ya muqallibal qulub, ewe mpinduaji wa nyoyo, thabbit qalbi, uthibitishe moyo wangu mimi, ala dinika, daima niwe naishi juu ya dini yako. Maneno haya tuyazingatie vizuri. Sifa ya Mwenyezi Mungu alionayo Mtume anampa Mola wake, anamwambia ya muqallibal qulubi, ewe mwenye kupindua nyoyo. Mwenyezi Mungu muqallibal qulub. Mara jioni unaweza kumuona mtu ni mu'min na umesali naye na matendo yake ni mema, mnaelewana vizuri, haifiki hata alfajiri, usiku wake ule ule anaweza mtu akaonekana kafir, tena aliyertadi, na akawa anafanya vituko vya kiajabu dhidi ya Uislamu na Waislamu wenyewe. Kisha pinduliwa moyo wake na Mwenyezi Mungu. Maana hiyo Mwenyezi Mungu hakubali kibri, hakubali kuabudiwa au kuaminiwa na kiburi ndani yake. Anataka mwenye kumamini yeye awe na tadarrui, awe na unyenyekevu na awe na khushui, awe anaomba kwa Mwenyezi Mungu apate utiifu. Ndiyo maana kila akimaliza ibada Muislamu katakiwa na Mtume awe anasema kumuomba Mola wake tena na tena, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, e Mola wangu nipe nguvu mimi ala dhikrika, juu ya kukutaja wewe, wa shukrika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na kufanya uzuri wa ibada yako kukuabudu wewe. Haya Mtume amemwambia sahaba wake mkubwa Muadh ibn Jabal kwamba anampenda na asili ya kumpenda amempa mambo haya. Kwa nini? Kwa sababu utiifu, ibada unaiomba kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndiye mwenye kukupa, yeye ndiye muwaffiqa taiin, mwenye kuwafikisha wenye kutii. Si kama wenye kutii wanatii kifua mbele, miraba minne, wana maguvu, wanafanya watakavyo. La, utiifu ulionao ukakutoa ulikotoka mpaka kufika hapa ukaswali na ukabaki kusikiliza darsa, ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuwafikisha, amekupa taufiki. Ama kupotoka ni kitu chengine. Kupotoka, mja anapotoka mwenyewe kwa kutaka yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu hapotoi, ila Mwenyezi Mungu anamwachilia kuelekea kule alikotaka mwenyewe mja kuelekea, ndiko anamwachilia mbali ende. Kwa mfano, imekuja kwenye Qur'ani kwa uwazi kabisa, waman yushaqiqi rasula, na mwenye kumuasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu lhuda, baada ya kusha kumbainikia yeye uongofu hasa aliyokuja nao mtume ni upi, kisha kamuasi, wayattabi, na akawa tayari kufuata ghaira sabili lmuminina, siyo njia walioambiwa waumini wapite, yeye akapita akafuata njia hiyo. Basi Mwenyezi Mungu anasema kwa kuwa kachagua mwenyewe kumuasi mtume na kufuata njia sizo ambazo Waislamu wameambiwa wapite, nuwallihi ma tawalla, sisi tunamuelekeza kule alikopenda mwenyewe kuelekea, na matokeo yake baadaye wanuslihi jahannam, na tutamsukuma tumtumbukize katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na ni ubaya wa marejeo mja mnyonge binadamu kurejea katika pahala hapo kwenye moto. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata yeye aliyekwisha pewa na Mwenyezi Mungu kicheo cha kwamba liyaghfira Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhara, anatamka maneno ya muqallibal qulub, ewe mpinduaji wa nyoyo, thabbit qalbi, uthibitishe moyo wangu ala dinika, juu ya kuishi katika dini yako.
Mama Aisha, faqalat Aisha, akasema Bibi Aisha, wa anta, na wewe pia, tad'u bihadha dua, unaiomba dua hii Bwana Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumba Mwenyezi Mungu, atakhafu, hivi na wewe pia unaogopa an yuqallaba qalbuka, kupinduliwa moyo wako, unaogopa Mtume hivyo? Wa anta almasum, na wewe ndiyo katika miongoni mwa waliohifadhiwa kufanya mambo ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu, umelindwa, unaishi katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Faqala laha, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumjibu Bibi Aisha, ya Aishatu, ewe mama Aisha, wa madha asnau, na nini nikifanye mimi? Wa qulubu bani adama jamian, na ilhali nyoyo za wanadamu zote, baina asba'aini min asabi'i rahmani yuqallibuha kaifa yashau, nyoyo za binadamu wote duniani kakalbin wahidin, ni sawasawa na moyo mmoja tu. Nyoyo zote hizi baina asba'aini, ziko katika vidole viwili, min asabi'i rahmani, katika vidole vya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Tukasema hapa mtu asije kajipa tabu, he, Mwenyezi Mungu ana vidole viwili. Hayo sisi si kazi yetu. Yaliyotamka maneno hayo ni kinywa cha Mtume mtukufu mwenye kujua hakika ya mambo ilivyo na mwenye kujua lugha ya Kiarabu ilivyo, na atamka hivyo. Tusije tukamithilisha vidole hivi sawasawa na vile ambavyo kapewa kaumbwa navyo binadamu vitano, cha gumba, cha shahada, cha kati, cha pete na kile au mvivu anaitwa kwa jina jingine, na vile vile kile kidogo. Tusinasibishe hivyo. Mwenyezi Mungu anasema sifa yake yeye, laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama mfano wa yeye kitu chochote kile ambacho unakiona kwa macho au unakihisi, macho yako hayaoni, kama vile unavyohisi upepo na macho ikawa hauoni upepo, basi usije ukammithilisha Mwenyezi Mungu, yeye halingani na vyote hivyo. Lakini mtume wake kamtuma atamke maneno hayo, inna kuluba bani adama jamian, hakika nyoyo za wanadamu zote pamoja, kaqalbin wahidin, zimekuwa kama moyo mmoja, min fi asabi'i rahmani, katika vidole viwili vya Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi, fi asba'aini min asabi'i rahmani yuqallibuha kaifa yashau, anapindua Mwenyezi Mungu nyoyo hizo kwa namna vile alipotaka mwenyewe. Mara unamuona mtu munafiki, mara unamuona mtu anapita kianguka ulevini, pesa zake watu wanamnyang'anya, na yeye mwenyewe wanamfanyia mambo ya utovu wa adabu yasiyo laiki kufanyiwa binadamu. Usishangae wala usishtuke kuja kukutuka mtu huyo akaja akamtambua Mola wake na akawa hatoki msikitini. Usishangae, kwa sababu moyo wake uko katika asabi'i rahmani yuqallibuha kaifa yashau. Na hata yule uliomuona khamsa salawati vile vile na matendo mema mbalimbali, usije ukashangaa kumuona kwamba siku moja ameacha mambo ya khairati na anaonekana katika mahala ambamo hamkuelekea kuonekana yeye, na anafanya vitendo ambavyo watu hawakudhani hata siku moja kwamba fulani atafanya vitendo hivi, kwa sababu moyo wake uko katika isbu'aini min asabi'i rahmani yuqallibuha kaifa yashau. Mtume alikuwa katika dhikri kubwa ambayo akiitumia hata katika sijida anaposali, anasema naye Mola wake kwa kumwambia, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atika. Na nyingine, ya musarrifal qulub, ewe mwenye kugeuza nyoyo, sarrif qalbi, ugeuze moyo wangu mimi uelekeze ala taatika, juu ya kukutii wewe. Basi Bwana Mtume, Bibi Aisha aliposema hivyo, qala laha, Alisema kumwambia yeye, ya Aisha tu, ewe mama Aisha, wa madha asnau, na nini mimi nifanye? Wa qulubu bani adama jamian, na nyoyo za wanadamu zote, baina asba'aini, ziko katika ndole mbili, min asabi'i rahmani, katika vidole vya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, yuqallibuha, anageuza nyoyo hizo, kaifa yashau, vile ambavyo anapenda mwenyewe. Kisha akamwongezea akamwambia, kwa kuwa mimi nimepewa kwenye Qur'ani, liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wama taakhara, Mwenyezi Mungu kwa ajili apate kukufutia dhambi zako, akusamehe yote yaliyotangulia katika makosa yako, na kama kuna mwingine yamechelewa, basi nayo pia itapokuja yamo ndani ya msamaha. Basi mimi kuambiwa hivyo, afala akunu abdan shakura, ndo nisiwe tena mimi mja wa kushukuru? Hapo ndo nibweteke mimi nikae kitako, shetani nimwachie anizaini. Hapo ndo pahala pa kupania zaidi. Basi waqad jaala muqalliba alqulub, na amejaalia mgeuzaji wa nyoyo, hubba Musa, ameyafanya mapenzi ya Musa bila ya kutegemewa, rasikhan, kwenda kuzama na kuganda, fi qalbi Asia, ndani ya moyo wa Asia kuhusiana na huyo mtoto Musa bila ya kutegemewa. Amejaalia mapenzi ya Musa kwenda kuganda katika moyo wa Asia, kwanza mkewe. Na Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani al-Karim, wa allafa baina qulubihim, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyeunganisha kati ya nyoyo za watu hata zikakupenda Muhammadi, zikakuamini. Umekuja Madina mgeni, kabla ya kufika Madina dini ya Kiislamu ishaingia Madina, na watu wanakupenda ajabu, wanakungojea kwa hamu kubwa. Siku uliyokuja watu wamepiga ngonjera na vigeregere na nanashida zikatoka, talaa albadru alaina min thaniyati alwidai wajaba ash-shukru alaina ma daa lilamri da'in ayuha almab'uthu fina ji'ta bilamri almuta'i ayuha almab'uthu fina ji'ta bilamri almuta'i ji'ta sharrafta almadina ya khaira da'in ya khaira da'in. Watu wametoa nashda kama hizo, hata hawamjui, hawakuhusiana naye, bali wamesikia tu amekuja na nini, wakaamini. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, usidhani kwamba haya uliyapigia debe ukafanya kampeni, watu ukawadanganya, watu ukawamwagia mrungura, watu ukawatolea rushwa. Nakwambia Muhammadi, wa allafa baina qulubihim, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziunganisha kati ya nyoyo zao, watu wakakupenda wewe kwanza, wakaupenda Uislamu na wakapendana wao kwa wao, wakafika mpaka kurithishana mali zao na watu waliokuwa hawakuhusiana kwa nasabu. Na yule aliyekuwa na wake zaidi ya mmoja alikuwa tayari kwa moyo mmoja kuacha katika baadhi ya wakeze kumwozesha ndugu yake Muislamu, asiteseke, asikae katika dunia na unyonge. Walifika hadi hiyo. Mwenyezi Mungu anasema sifa za watu hao, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wanajiathiri nafsi zao kujinyima mambo ya lazima, ijapokuwa wao walikuwa ndo imewahusu zaidi, lakini kwa sababu ya Uislamu na kwa sababu ya Mwenyezi Mungu aliyeunganisha nyoyo za watu, anasema alafa baina qulubihim. Usishangae leo mtoto huyu Musa katika mwaka Firauni anachinja watoto wanaume katika Bani Israil kwenda kuokotwa chini ya kasri ya Firauni. Mwenyezi Mungu akapeleka kitundu kile kisanduku akakipeleka mpaka kwenye kasri yake, anataka kumuonyesha kahari ya uungu ulivyo. Kuokotwa pale, mapenzi tayari yashawekwa kwa mwanamke kwanza, na mwanamke ndiyo mwanamke. Huruma za mwanamke zilivyo tofauti na mwanamme, na mwanamme anakuwa tena hana maana yoyote madhali mwanamke ameamua jambo. Waalafa baina kulubihim, Asije mtu akaona sadiki ukipenda hizo we. Hivyo mtu alikuwa akichinja watoto katika Bani Israel, ende akamache huyu ambaye kaokotwa pale. Kwa nini asitoe fikra? Kwa nini asishtuke? Kwa nini asione kwamba huyu ni adui yangu mimi? Mimi kuhani wangu ashanambia utawala wangu utaondoshwa na mtoto katika Bani Israel. Hapa unaweza kutia masuala mengi. Kwa nini huyu ni binadamu asilete fikra kwamba huyu ni adui yangu, nimuue haraka? Hayo usiyawaze, kwa sababu tunazungumza hapa waalafa baina qulubihim. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo kuunganisha nyoyo za watu. Akasema katika sura hiyo Al-Anfal, baada ya kusema waalafa baina qulubihim, akamwambia mtume wake, lau anfaqta ma fil ardi jami'an, hata kama ulitoa Muhammadi vilivyomo katika ardhi vyote umemiliki wewe mali yako, ili nyoyo za watu zikuelekee zikupende, mimi nakataa. Ma alafta baina qulubihim, usingeweza kuziunganisha kati ya nyoyo za watu zikakupenda zikakuamini na zikawa ziko tayari kutoka roho mwanzo wao kabla yako wewe. Siku ulipotangaza ukasema, e Muhammadi, la yu'minu ahadukum, kabisa hawezi kuamini mmoja wenu imani kamil, hatta yakuna Allaha, mpaka awe Mwenyezi Mungu ahabba ilaihi, ndiyo anaopenda zaidi kwake, hatta yakuna Allaha wa rasulahu, mpaka awe Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, ahabba ilaihi, ndiyo anaopendwa zaidi kwake yeye, mimma siwahuma, kuliko wote wengine ukiwaacha wale hao. Na siku ulipojitaja mwenyewe, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi, hawezi kukubalika mtu imani yake kamil mpaka yawe matamanio yake, mapenzi yake ya moyoni yako tayari kufuata mambo niliyokuja nayo mimi. Tizama, unatamka maneno hayo, hayo ni maneno ya kijabari, hayo ni maneno ambayo ndani yake yanaonyesha kama kuna kiburi maalum. Lakini watu hawakuona kuwa ni kiburi, waliona kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, amekuja na kheri kutuletea sisi, na imani yetu haiwezi kukubaliwa na Mwenyezi Mungu mpaka tuwe tayari kumfuata yeye. Ulipotamka maneno hayo, watu wako tayari. Siku ulipowauliza katika vita vya Badri, vita vya kwanza kupambana waumini na makafir, vita ambavyo hawakuwa tayari waumini kuvikabili, hawakutoka kwa ajili ya vita. Ulipowakabili waumini wachache wapatao 313 kupambana na makafiri waliotoka makwao kwa ajili ya vita, wana silaha kamili, wamechukua pombe nyingi kustarehea baada ya ushindi, walikuwa na overconfidence ya kushinda, wamechukua na wanawake wa kuwachezea nachi na taarabu kuwaimbia baada ya ushindi, wakiwa na silaha kamili na wanyama wa kupanda. Waislamu wakipokezana wanyama, kulikuwa na farasi wawili tu katika watu 313, kuna farasi wawili tu wakipokezana, wamekanyaga jangwa kwa miguu. Siku ulipowakabili wachache hao kuwaambia, mnasemaje? Mwenyezi Mungu ameniambia tuwakabili makafiri hawa. Kweli sisi tulitoka kwa ajili ya msafara wa mali wa Abu Sufiani, lakini umetupotea, ushapita njia ya ufukweni kwenye bahari na ushakwenda zake Maka. Sasa iliyobaki hawa walioko mbele yetu, sisi tunaambiwa tuwakabili. Nini walijibu? Na alianza kwanza kuwauliza Ansari kabla ya Muhajirina, kwa sababu wale ndo wageni. Mnasemaje Ansari? Walijibu watu kwa pamoja kauli yao ya kwamba sisi tusemavyo, ukikanyaga kisima na tukakuona unazama hivi hivi, au matope, chemchem ya matope, tunakuapia wallahi tutakanyaga hapo hapo tufe sote. Umetosheka Muhammad? Basi sema tuwe kama ni vita tutapambana vita sasa hivi na zitoke roho zote leo, hiyo ndo basi. Kisha akawageukia Muhajirin, mnasemaje? Wenzenu wamesema hivyo. Muhajirin nao wakasema sisi hatutokwambia kama Mayahudi walivyomwambia Nabii Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe Musa Na Mola wako mukapigane hata ushindi ukipatikana. Sisi tuko hapa tunangojea, mtatuita kwa mikono au kwa bendera au kwa vikorombwe au kwa vifijo, jamani njoni, tushawashinda tushawateka, ama hapo tutakuja. Lakini hivi hivi tu, inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha maadamu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Sisi Muhammadi hatutosema kukwambia wewe hivyo, bali sisi tunasemaje? Idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako mkapigane. Inna ma'akuma muqatilun, sisi tuko pamoja na wewe wenye kupigana. Akatosheka Muhammadi, akawa na kinaya, akaona sasa kweli Mola wake anamkumbusha baadaye katika sura hiyo Anfal iliyoeleza matokeo ya vita vya Badri. Baadaye akamwambia lau anfaqta ma fil ardi jami'an, hata kama ulitoa vilivyomo katika ardhi vyote. Ardhi imekusanya mali nyingi, chini ya ardhi huko kuna dhahabu, kuna petroli, na katika bahari kuna lulu na almasi na jauhari, na kuna marijani, na vile vile kuna maadini nyingine mbalimbali. Na juu ya ardhi kuna mimea, mimea toa mazao ya kila aina. Juu ya ardhi wanaishi viumbe watukufu kuliko viumbe vyote binadamu. Katika ardhi kuna wanyama, baharini huko hakusemeki neema zake. Laiti Muhammad anaambiwa kama amemiliki vilivyomo katika ardhi vyote ili azivute nyoyo za binadamu zimkubali, anaambiwa na Mola wake, ma allafta baina qulubihim, usingeweza kuunganisha kati ya nyoyo zao. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu allafa bainahum, ndiye peke yake aliyeunganisha nyoyo zao, kwa sababu yeye ndiye muqallibal qulub, nyoyo za viumbe vyote viko kwenye kabdhi yake, min asabi'i rahmani. Walakin Allah allafa baina qulubihim. Asije akadanganywa mtu ya kwamba yuko mtu anao ujuzi wa kuyavuta mapenzi katika moyo wa mtu huko ukampenda mwingine huko, asidanganywe mtu namna kama hiyo. Hii ndiyo Qur'ani. Qur'ani hii ni maneno ya huyo tunamwabudu, tukawa twamtamkia takbira za kuhirimia, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa. Haya ndiyo maneno yake. Waman asdaqu min Allahi qila, na nani aliyekuwa msema kweli kuliko Mwenyezi Mungu? Waman asdaqu min Allahi haditha, na nani mwenye masimulizi ya kweli kuliko Mwenyezi Mungu? Fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, basi kuna mazungumzo gani tena baada ya maneno haya watu watakubali waamini? Wasidanganywe watu kwamba yuko mtu anaweza kati ya mapenzi. Utahamaki, unatwikwa mzigo mkubwa, mahirizi yamejaa mgongoni, mengine shingoni, mengine miguuni. Nini maana yake? Upate kuolewa mwanamke. Nini maana yake? Upate mchumba ewe mwanamme. Usije ukadanganywa hayo. Tengeneza tabia zako, elekea kwa Mola wako. Kupendwa kote wewe Mwenyezi Mungu ndio atakayekupendesha kwa watu. Hamwezi kuwaenea watu katika nyoyo zao kwa mali zenu na kwa uhensamu wenu, walakin fasauha biakhlaqikum, waeneeni watu kwa tabia zenu. Utaona tu tabia zako zikiwa nzuri, basi watu moja kwa moja wanakuelekea tu. Faamarat, tukataja katika darasa iliyopita, tunaunganisha hapa. Akaamrisha Asia binti Muzaham, mke wa Firaun, akaamrisha biihdhari sunduki, lihudhurishwe sanduku. Hebu leteni hapa, hebu leteni hapa. Wa fathihi, na akatoa amri lifunguliwe. Halifungueni. Yeye mwenyewe yuko kando huko, bibie, isijekuwa ndani yake mna bomu, isijekuwa ndani yake mna jini latoka baharini, kufunguliwa likaanza kuwaingia watu vichwani. Yuko mbali, anaambia lifungueni. Walaqad tattabi'u sunduqa, na kwa hakika alikuwa akilifuata sanduku hilo, Ukhtu Musa, dada yake Nabii Musa, akilifata polepole tena kwa siri, hata wasala alqasra, mpaka sanduku lilipofika kwenye kasri ya Firaun. Waqalat liukhtihi, Qurani katika sura Alqasasi yatusimulia, akasema mama yao Musa na dada yake, akamwambia dada yake Musa, kusihi, mfate, lifate sanduku, mfate ndugu yako, naona moyo wangu siuwezi, hebu fata utazame hatima ya sanduku hichi, kinazama au kinaliwa na mamba katika mto wa Nile au kinafikwa na balaa gani? Fata pembeni pembeni, nini matokeo yake sanduku hili? Fabasurat bihi an junubin, basi akawa analiangalia dada yake Musa sanduku hilo kwa mbali. Wahum la yashuruna, na hao walioliokota sanduku hilo hawana habari kwamba wanaangaliwa, kuna mtu anafata barabara. Ai raathu min baidin, dada yake Musa alikuwa akiliangalia kwa mbali. Wahum la yashuruna, nao hawana habari. Wa kullu layati, na dalili zote hizo, mambo yote haya kutokea kwake, tadullu, inajuilisha anna mudabbira alkauni wahidin, mwendeshaji wa ulimwengu ni mmoja. Ingelikuwa wawili au zaidi ya wawili, ungeona mambo yanakwenda tirigivyogo, ungeona mambo yanakwenda mpera mpera, wimbi nje wimbi ndani. Wanasema hata Waswahili, chombo tena manahodha wengi hakiachi kwenda mrama. Na Mwenyezi Mungu anasema lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, laitani ingelikuwa katika maeneo ya mbingu na ardhi kuna Mungu mwingine asiye kwa Mwenyezi Mungu, zingeharibika mbingu na ardhi, zingeharibika, kwa sababu kila mmoja angekuwa anataka kutumia amri yake. Lakini mambo haya yote ukiona yamenyoka hivyo, basi mudabbir alkauni wahidun, mwendeshaji wa dunia ni mmoja. Wa kullu albarahin, na dalili zote hizo, tantiku, zinatamka waziwazi, bilisani haliha wa maqaliha, kwa ulimi wa kihali na ulimi wa kimaneno. Zatamka vipi? Anna musarrifa alkhalaiqi, ya kwamba mwenye kuendesha viumbe wahidun, ni mmoja peke yake. Na viumbe usidhani vile vyenye akili peke yake, mpaka maji baharini ni kiumbe na yako katika kufuata amri ya Mola wake. Kwani kitu gani kilichoizuia bahari hivi sasa isitapike wakati inapojaa ikaenea katika majumba ikajaa ndani ya majumba? Kwa nini ikazuilika? Qudratu man la yaghfal wala yanamu, ni kwa sababu kuna uwezo wa yule ambaye haghafiliki wala halali. Lakini itafika wakati atatoa amri Mwenyezi Mungu katika bahari, sasa bahari mwisho wako leo kuganda, sasa ingia duniani. Wa idha albiharu fujirat, na wakati bahari itakapofurika ikatoka sasa kule iliko, haina kiziwizi, sasa inaingia kila pahala. Hivi sasa iko chini ya command, chini ya amri ya Mola wake, haiwezi kuvuka mpaka. Mwisho wake ni pale pale ilikowekewa. Yanakupwa yakijaa maji, yanaingia yakitoka maji, mara utayaona katika high tide na wakati mwingine low tide. Hayo yote qudratu man la yaghfalu wala yanamu. Kwa kuwa bahari ni kiumbe, basi inafuata amri ya yule aliyeiumba. Usistaajabu kuambiwa damu yako ndani ya mwili iko chini ya amri ya Mola wake, pita hapa, ingia hapa, sasa chupa ingia polepole. Na siku Mwenyezi Mungu ataipoipa amri, nyamaza damu sasa, stop, wacha kwenda. Na naam, ikinyamaza ndio umeingia kwenye balaa. Pumzi ulizonazo unavuta ziko chini ya amri ya Mola wake. Siku ambayo zitaambiwa pumzi, leo basi kumtumikia huyu, ndiyo basi maisha ya kiumbe yamekwisha. Yuftahu sunduku, tukasema katika darasa iliyopita, likafunguliwa sanduku. Wa yurfaqu lghitau, na kikaondoshwa kile kifuniko cha kitambaa kilichomfunika mtoto. Kwa bahati mama yake Musa alighafilika, alitumia identity ya Kiyahudi Katika vitandiko alomtandikia, katumia vitandiko ambavyo Mayahudi wakitumia kama kwamba ni alama yao. Unajua, kila kabila, kila taifa huwa na alama yake kama nembo yao. Kivazi cha watu wa Arabuni kimetofautiana. Watu wa Imarati kanzu zao wanashona kwa staili kadhaa, ikiwa na ukosi haina ukosi, lakini kuna vifungo, imeshonwa barabara kama shati vile, na mifuko pembeni huku na huku kama shati vile, kanzu za Kiimarati hizo. Na kule Maskati Omani, kanzu zao wao sio kama za Kiimarati, sio za mashati za vifungo, hapana. Kanzu zao ni namna nyingine, staili yake. Staili yake ni ya nyuzi nyuzi, ya kufunga shingoni kwa nyuzi, hawashoni kama Imarati, lakini wote ni Waarabu hao. Alimradi kila taifa ina mambo yake, ina kuvaa kwake. Kilemba wanachofunga wa Sudani staili yake ni tofauti na kilemba wanachofunga Omani, na wanavyovaa kichwani Omani tofauti na Imarati. Kila mmoja na mambo yake, na mpaka Waswahili vile vile, namna ya kivao, vazi lao la taifa wanatofautiana. Wote ni Waafrika, wote ni Waswahili, lakini wanavyovaa vazi la taifa, basi kila mmoja hujulikana, hawa ni Wanyakyusa. Aha, hawa wanaingia sasa hivi Wandengereko hao. Aha, hii ni taifa la Kinyamwezi, ndivyo wanavyovaa vile. Oho, huyo anakuja Mmasai sasa, huyo anakuja mbele, huyo Mmasai, ndivyo wanavyovaa Masai hivyo. Kila mmoja ana vazi lake. Kwa hivyo Mayahudi walikuwa na vazi lao na vitambaa vyao. Kwa hivyo mama yake Musa alighafilika jambo kiasi Mwenyezi Mungu kutaka kuonyesha ufalme wake, akatandika kwenye sanduku vitambaa vya Kiyahudi. Yurfa'u al-ghita, kuondolewa kile kifuniko ambacho kilikuwa na alama hiyo. Ala, watu wameshangaa, wanaona mtoto huyu lazima anatoka katika Bani Israili. Halafu walinzi askari wanamwambia Firauni, sisi huko vijijini kuna bibi mmoja anaitwa Yukabidi, amekusha zaa na mwanawe hatumuoni. Anasema tu kesha kufa na hivi na hivi, sisi akili zetu hazijakubali hayo, na kwa hivyo huyo aliokotwa isijekuwa ndiye huyo. Maajabu sasa yako hapa, atakalo Mwenyezi Mungu lazima liwe, kwa sababu yeye ni pweke mwenye amri na shani. Nani awezaye kupitisha lake wakati Mwenyezi Mungu hataki? Hayo yote sasa hivi usiyastaajabie. Kikaonekana kitambaa cha Kiyahudi, watu wanasema kwamba huyu mtoto wa Kiyahudi, na mwaka ule Firauni anachinja chinja watoto wa Kiyahudi, mwaka wa pili yake ataacha, lakini mwaka huu anachinja. Hapa Mwenyezi Mungu amezuia amri yoyote isitoke, ufalme ni wake yeye. Fa idha fi dakhili sunduki, tahamaki ndani ya sanduku, tiflun, kuna kitoto kichanga, na anaonekana yadau isba'ahu, anaweka kidole chake, fi famihi, ndani ya kinywa chake. Kuondolewa mkono kinywani. Ala, wallahu ajra labana, kumbe Mwenyezi Mungu ameyapitisha maziwa ndani ya kidole. Fi isba'ihi fa akhadha yarda'u, akawa mtoto ananyonya, min isba'ihi, kutoka katika vidole vyake, labanan khalisan, maziwa yaliyo safi, saighan lisharibina, mazuri laini, yanapita kwa wepesi kwa ajili ya wanywao. Njia yake sasa ya kula kwa kupitia kitovu na mfuko wa uzazi wa mama yake, paipu ile kamba ya kitovu ishakatwa, atakula nini katika wakati anasafiri katika River Nile kokote anakokwenda kule? Basi Mwenyezi Mungu aliyapitisha maziwa kwenye mkono wake. Ndiyo mshairi anasema wa idha linayatu, wakati hifadhi ya Mwenyezi Mungu, uangalizi wa Mwenyezi Mungu, lahadhatka uyunuha, umekutupia macho yake, nam lala falmakhawifu kulluhunna amanu, vitisho vyote kwako vitageuka viwe ni salama tupu. Asba'un yunzilu labanan, kidole kimeteremsha maziwa. Hayo yote kwa Mwenyezi Mungu ni upuuzi mtupu, usije ukaona kwamba inaingia akilini.
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekamata chuchu za mbuzi aliyekonda, anaomba msaada wa maziwa. Wakati wanahajir kafika kwa mtu mmoja kikongwe, anawauliza, wanamuomba maziwa, anasema ya kwamba mimi niko hapa tu jamani, nimeajiriwa tu mie kulinda mbuzi hawa, mwenyewe hayupo na siwezi kukupeni. Ingelikuwa hiyo haja mnaonayo, mimi ninaye mbuzi hapa aliyekuwa na maziwa, wallahi ingekupeni maziwa msife njiani na kiu, na mimi ningechukua gharama nikalipa. Lakini kibuzi kilichopo hichi, mbuzi wote wamekwenda malishoni, huyu anaumwa, huyu hali yake ndio kama mnavyomuona hivi, kimekondeana, mbavu unazihisabu. Bwana Mtume anasema nipe hivyo hivyo, hasa huenda Mwenyezi Mungu akajalia ikatoka kitu. Baada ya majadiliano makubwa, yule akaona haya, hebu tazama, moja ikatoka maziwa. Subhanallah. Bwana Mtume ana maneno anayasema tu katika moyo wake, kwenye mdomo wake anakuja sasa. Alikamata chuchu huku anasema baina ya maneno, Allahu akbar. Tahamaki mwanamama anaambiwa lete chombo ndani. Kenda kachukua chombo, chombo kimejaa tele maziwa yale. Amekunywa Bwana Mtume, amekunywa mpaka ni Sidiki, amekunywa na waliyefuatana naye bin Fuhaira. Na mama anaambiwa na haya, weka akiba, yatakufaa baadaye. Aka haya makubwa. Unadhania mtu kama huyo kitamzuilia nini kuambiwa Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu asisilimu? Si hayo tu, usistaajabu katika haya. Mtume anatoka katika vita vya Tabuk, njiani kiu kubwa ya kuwatoa roho watu, taabani, mguu haunyanyuki, miguu inazama kwenye mchanga, taabani watu. Ghafla anaonekana mwanamke ana kiriba chake cha ngozi kidogo, ndani yake mna maji ya akiba. Bwana Mtume anamsimamisha, na mwanamke ni mushriki alikuwa, anamsimamisha, anamwambia mama, tupatie msaada wa maji, tunakufa. Wakati Mtume na watu nyuma yake wanamfuata karibu 3,000 wanajeshi. Mwanamama anasikitika, anasema ndo haya haya yatakufanya nini wewe na hawa wenzio 3,000? Haya maji kwa ajili yangu nitakufa mie, hata nikikupeni hakufai kitu. Bwana Mtume akamwambia nipe mama, nipe tu wewe, hasa huenda Mola aliyeumba mbingu na ardhi akaweza kuonyesha maajabu yake. Kumtajia vile, akamwambia haya. Bwana Mtume alitia mkono tu kwenye kiriba cha ngozi, alipoutoa, huwezi kuamini macho yako, si uchawi bali ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Alipoutoa mkono, utadhania mfereji wenye inchi 2 umefunguliwa mpaka mwisho, unatoka maji. Yakanywewa maji na watu wote, kisha mengine watu wakachukua akiba. Mwanamke anaangalia mambo ya ajabu hayo yote 9, 10 kwa Nabii Muhammadi wakati wa karamu. Wamekaribishwa watu karamu, panaliwa chakula na bakachinjwa wanyama pale. Mwanamke wa Kiyahudi akakodiwa, ni mpishi huyo, ni ekspati huyo, akaambiwa tutakulipa kadha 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 kadha, sisi tunataka ututolee roho Muhammadi kwa kumchovea sumu katili katika paja la mbuzi, halafu hakikisha kwamba sahani hiyo ndo inakwenda mbele ya Muhammadi na paja hilo la mbuzi anaelekezewa yeye mwanzo. Hakikisha kwamba atakayesavu kupeleka chakula hichi, hii sahani inakwenda katika table ambayo Muhammad yuko pale. Chakula kikaandaliwa, paja la mbuzi la sumu likapelekwa pale. Mtume hana habari kabisa, hana habari. Amekamata kwa mkono wake wa kulia, anataka kumega sasa. Paja limenona, lanukia kwa kila aina ya manukato, latia hamu kwa kila mwenye njaa. Tahamaki, paja linamwambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, la taakul minni fa innani masmuma. We mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hapo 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 hapo, usifikishe mdomoni kwako mimi, usinifikishe, usinile mimi, mimi nimetiwa sumu. Pale pale mtume kashangaa, anaambia watu, ya sahani iondoshwe, pelekeni, na wewe jirani yangu tule mimi na wewe. La taakul minni, usinile mimi, fa innani masmuman, hakika mimi nimetiwa sumu. Hayo ndiyo mambo ya Mwenyezi Mungu. Huyu Mwenyezi Mungu tunamwabudu, huyu ndo Mungu wa aina hii.
Hatusimami mbele ya majiti, hatusimami kwenye makaburi tukifanya ibada. Mola tunomwabudu ni Mola wa aina hii. Kwa nini mpaka maziwa yatoke kwenye vidole vya mtoto?